Mimi nawaambia Tanzania sasa ni bulanda. Tanzania ni bulanda.
Kumanina.
Watu wamekataa, wataki umama, mpaka kuna wazee tayari wameungana na watoto kuandamana. Huyu mzee amesema mtoto wake amempa baraka yote afe kwa sababu ya taifa lake la Tanzania. Na unakuta kuna wazee wengine huku wanang'ang'ana ati wana mama vitano tena tunatiki. Hiyo upumbavu wazee mnafanya. Nyinyi ndio sasa mlikuanga mashoga mkiwa watoto, mmepelekewa moto, akili ilitoka ya kiwanaume. Mmebaki tu kuongeza upumbu wenu hapo. Naomba msikize huyu mzee anaongea kwa uchungu. Huyu mzee ndio nimeona hisia yake. Ako pamoja na vijana wa kuandamana. Hebu msikize.
Leo unanitumia message ya vitisho. Wewe ni poor tu. Hii beji ya Afrika hii. Wengi wanaong'ang'ania madarakani, uchu wa madaraka kwa kujinufaisha wao na jamaa zao. Mimi nipo tayari kufa. Nataka ni nyongo uwanja wa Taifa, Watanzania wote waone, na mjukuu wangu awepo pembeni aweze kushuhudia. Mjukuu wangu amenipa baraka zote, babu hata kujitoa sadaka sawa. Sasa basi, na kutahadharisha wewe, kabla sijafa mimi, tutaweka mkungu wa ndizi. Ndizi moja ikidondoka chini, na wewe na familia yako mmekwisha.
Mtu hawezi kuwa mzalendo anaongea vitu ya kusaidia taifa ukatae kushare video ifikie wapuzi wenzao, na ukose kulike na ushare video iende viral ifikie wapuzi wenzao. Huyu mzee ameongea vitu kama watu 16 wakiwa wameshikana naenda.